Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo zilizoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti. Na kwa kukudokeza tu, habari kubwa hii leo ni uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans ulioweza kufanyika hapo jana na kuandika historia kubwa nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza klabu ya Dar es Salaam Young Africans inaongozwa kwa mabadiliko, na rais wa kwanza katika historia hiyo ni Engineer Hersi Said baada ya kupita kwa kishindo bila kupingwa. Na bila kusahau hapo jana klabu ya Simba Sports Club nayo iliweza kufanya utambulisho wa mchezaji wao mpya. Bila kusahau Dar es Salaam Young Africans nao hawakuwa nyuma katika hilo, kwani waliweza kushusha nao chuma kipya kutoka nchini Burundi. Na habari nyingine nyingi utazisikia hapa hapa mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze kupepesa macho katika gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra habari kubwa inasema kuwa Habibu Kyombo rasmi ni Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji aliyetokea Mbeya Kwanza na hivi sasa ameweza kumwaga wino kwa wekundu wa Msimbazi. Hapa tunamzungumzia Habibu Kyombo. Na Dar es Salaam Young Africans jana waliweza kumtambulisha mchezaji wao mpya ambaye anakwenda kwa jina la Gael Bigirimana kutoka nchini Burundi. Unaambiwa kuwa chuma hiki hapa, na habari picha ikimuonesha mchezaji huyo mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la Sport Extra lina habari nyingi ukurasa wa nyuma pia, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Jesus aanza na moto Arsenal. Naambiwa kulikuwa na mechi ya kirafiki ambapo Arsenal waliweza kushinda magoli 5-3 na magoli mawili yakiweza kutiwa kimiani na Gabriel Jesus akitokea benchi. Kati ya habari nyingine inasema kuwa kisa Ronaldo, Messi atishia kusepa PSG. Na mpenzi mtazamaji, habari nyingine zinapatikana gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Hersi Said ashinda kwa kishindo uraisi wa Yanga. Yanga Sports Club yamtambulisha kiungo Gael Bigirimana. Nadhani huyu ndiye mchezaji ambaye hivi sasa atakuwa na profile kubwa nchini Tanzania, kwani rekodi yake kubwa ni kucheza EPL, English Premier League katika klabu ya Newcastle. Na habari nyingine, gazeti la Wamachinga inasema kuwa Simba yashusha jembe la ndani Habibu Kyombo. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Hersi yametimia haya, na habari picha ikimuonesha rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said akiwa na mchezaji mpya Bigirimana. Na habari nyingine inasema kuwa huku Kyombo kule Gael Bigirimana. Ni sajili ambazo zimeweza kufanywa hapo jana na majianti wa Tanzania Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele linasema kuwa Hersi Said ashinda kwa kishindo uraisi Yanga. Kocha Makata na meneja Naftal wapunguziwa adhabu kutoka miaka 5 hadi miezi 6. Na gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa Zoran asuka benchi kibabe, ashusha vyuma viwili, Simba yaanza kutambulisha. Jesus wa moto Arsenal, Aziz Ki balaa atua usiku mwingi, wajumbe wa pagawa, Hersi apita kwa kishindo. Na habari picha ikimuonesha mwenyekiti wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Mshindo Msolla akimkabidhi madaraka Engineer Hersi Said, bila kumsahau waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akimpongeza Engineer Hersi Said. Na habari picha nyingine ikimuonesha Aziz Ki ambaye inasemekana amekwisha saini kandarasi na Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti la Sport Extra habari kubwa ni chuma hiki hapa. Hapa tunamuongelea ni Bigirimana, kiungo mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Rais Hersi tunashusha kifaa kingine kutoka La Liga. Ni historia, Engineer Hersi apitishwa urais Yanga kwa kishindo, Aanza na mambo kuu sita. Mkameruni apewa milioni 200 Simba Sports Club. Habibu Kyombo rasmi Simba Sports Club. Hizo ni habari zinazopatikana gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.